Habari tena za muda kwa kweli mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, na habari kwa kweli ambaye siku zote hujachoka kutufuatilia kila kukicha. Karibu, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, hapo juzi baada ya kumshuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa tena kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya kufanya hivyo msimu ulioweza kumalizika, tena na msimu huu wakifuzu kwa kishindo kikubwa sana kwa idadi ya jumla ya magoli 7-0 ambayo waliweza kumfunga CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Hivyo kuwasubiri tu wapinzani ambao wataweza kupangiwa nao katika hatua hiyo ya makundi klabu bingwa 24-25. Sasa kuna jambo moja ambalo afisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara ameamua kuwakumbusha mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans kuhusiana na kikosi chao. Haji Manara ameweza kuandika afuatayo: tuna Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Ibrahim Bacca, Lydia Ucho na kina Djigui Diarra na Mudathir Yahya pamoja na wachezaji wengine kikosini ambao jumla yao wapo 27. Hao wote wamesajiliwa kwa mamilioni ya pesa zikiwemo dola za Kimarekani na shilingi za Kitanzania. Bado wao na technical bench wanalipwa mishahara ya maana, mashallah. Hapo sijataja shughuli zingine nyingi klabuni ikiwemo usafiri wa ndani na nje ya nchi pamoja na operesheni nyingine za timu. Oh my God, ni kiumbe hiki cha kimahara ndio kinabeba sehemu kubwa ya hizo gharama, na tukiangalia Yanga ilipokuwa miaka michache tu nyuma utanielewa hoja yangu vizuri. Ni msimu 2019 Yanga hii tunayoiona leo ilikuwa ikipitisha bakuli la kubwa kuliko, tulikuwa hoi bin taabani. Ujio wake ndio umeleta mabadiliko yote tunayoyaona hivi sasa pale Jangwani. Uongozi, wanachama, mashabiki na wote tunatimiza sana wajibu wetu kwa klabu hii kubwa nchini, lakini tulimuhitaji Ghalib Said Mohamed kutupa hii furaha tunayoipata hivi sasa. Mpira wa sasa hivi bila pesa ni kubweka bweka tu. Mioyo ya wananchi ipo baridi na amani imetawala, ila tusisahau kumwombea sana mzaliwa huyu wa Songea. This man ndo game changer. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ndo maneno ambayo ameweza kuandika Bwana Haji Sunday Manara, akiwakumbusha mashabiki wa kikosi cha Young Africans kumwombea Bwana Ghalib Said Mohamed kuendelea kuwepo katika kikosi chao, kwani ndo amebeba gharama kubwa zaidi katika kikosi chao hicho cha Young Africans ambacho kwa sasa kinafanya vizuri. Hii ni Wolves Sports Media bwana. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.